Kama alivyokuwa anaishi huko nyuma. Kwa hiyo anabadilisha maisha, na kwa sababu anabadilisha maisha anahitaji kiongozi cha kumsaidia. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa ya huyu aliyekubali kuokoka. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni taa inayokumulikia vile unapaswa kuenenda, neno la Mungu. Sasa mtu jamani, unaweza ukakuta mtu ni mhubiri kabisa, ni askofu kabisa, ni mchungaji au mzee wa kanisa au shemas, lakini hana neno, na anavyofanya anafanya vitu vya kijinga kabisa, hana neno kabisa. Unashangaa eh? Hii nini? Ni kwamba huyu alibeba majukumu, hajawa na sifa ya kuwa na yale majukumu. Sijui kama naeleweka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tukasoma ile asubuhi kwamba haitakiwi mtu mchanga kupewa majukumu, asija kajivuna akapotea. Kwa hiyo inatakiwa mtu ambaye amejifunza neno, ameukulia wokovu, ana uzoefu katika misingi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Eti mtu unaweza ukaacha ibada kwa kuchekwa tu, kwa kuchekwa. Mtu anaamua kukucheka, sema hey, na wewe umezidi. Anasema kumbe nakuja siji sasa, kama nimezidi napotea. Si upumbavu wa kiroho? Unamwachia nani? Bwana asifiwe. Lakini kama umeukulia wokovu, yani unafurahi, kwa sababu Biblia inasema furahini na kushangilia, maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo haliko tatizo. Unaona, wanasema ukimpiga chura teke umemwongezea mwendo. Bwana asifiwe. Sasa unaona kwamba huyu amenifanya nisonge mbele, nisipunguze utaratibu wangu wa kiroho, niongeze zaidi, ili kila alichokuwa nakusudia kisifanikiwe. Haleluya, Yesu asifiwe. Ndio hapo unalichukua neno kama nuru yako inayokusaidia namna ya kuenenda, inayokusaidia namna ya kutenda, namna ya kutunza uaminifu, namna ya kutunza haki ya Mungu maishani, baada ya kuwa umekubali kuokoka. Sasa umeokoka tena unapwayanga pwayanga kama wapagani. Yaani hata dunia inakushangaa kabisa. Maana sasa hivi ulimwengu wote wanajua aliyeokoka yukoje. Wanajua. Sasa ukisema mimi ni mshirika wa Askofu Ndichaye, haya tunaangalia mwenendo wako sasa ukoje, si ndio? Sasa ukifanya mambo ya kiroja wanakushangaa. Nasema hili nalo linadanganya warokole, wala sio lirokole. Lina pwayanga pwayanga hovyo tu. Maana warokole wanajiheshimu, wanaheshimu neno la Mungu, wanalikubali liwabadilishe. Lakini kama ukubali kubadilishwa, hujaokoka, hujaokoka, hujaokoka. Lazima wote tuungane kukubali maneno ya Mungu yatubadilishe. Maneno ya Mungu yawe taa ya miguu yetu. Tunapokwenda tusiende tunajikwakwa, ili neno lituangazie mambo tupasayo kuyafanya kama watu tuliokaa na kuamua kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu na mwangaza na nuru ya njia yangu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema tunashinda zaidi, kwa sababu tunatumia vifaa ambavyo Mungu ametupatia katika maisha yetu ya kiroho. Sawa, mtu wa Mungu? Aha. Haya, kila mwamini anayeliamini neno la Mungu anatakiwa awe mfano Kwa yale anayoyaamini. Sijui nimeeleweka vizuri kwa wale wanaoandika. Kila mwamini wa neno la Mungu anatakiwa awe mfano katika yale anayoyaamini, yani awe kielelezo kuyaishi yale unayoyaamini. Usipungukiwe katika yale unayoyaamini, lakini uwe kielelezo kuyasimamia, uwe kielelezo kuyaendeleza, uwe kielelezo kuyatenda, ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Haya, tusome katika Timoteo wa kwanza, Timoteo wa kwanza, Timoteo wa kwanza sura ya 4, Timoteo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 11 mpaka 13.
Biblia inasema, mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako.
Bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi.
Bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo,
na mwenendo, na katika upendo, na imani na usafi.
Imani na usafi. Sawa, mtu wa Mungu. Umeona, ni muhimu kuwa makini, na haya ndiyo maagizo ambayo mitume waliyaagiza ili sisi tuyashike na kuyafundisha, kwamba mtu awaye yote asidharau ujana wako. Ujana unaweza ukatafasiriwa katika aina mbili. Unaweza ukawepo ujana wa kimwili kabisa, lakini unaweza ukawa ujana wa umri wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaamini unatakiwa kujiamini na kuamini kile unachokiamini ili uweze kuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ile mifumo ya kuwa kielelezo, tunakuwa kielelezo kwa wale wanaoamini. Tunakuwa kielelezo kwa wale wanaoamini, maana wanaona utendaji wetu, wanaona uaminifu wetu, wanaona msimamo wetu. Kwa hiyo tunakuwa vielelezo. Yesu asifiwe. Jamani, vielelezo ni matunda ya kiroho. Yaani yale maisha yasiyo ya kujichanganya changanya na namna tunavyosimamia imani yetu katika usafi, ili imani yetu isitukanwe. Umeona? Ni kweli kuna maneno tunayoambiwa kwamba sisi ni wajinga, hatuna kazi. Sasa wanaotuambia hivyo ndio wajinga, kwa sababu huwezi ukawa mjinga huku na Yesu. Huwezi ukawa mjinga huku na Yesu. Unaona kwamba tunapoteza wakati kwa kusali sali. Hivyo anayepoteza wakati kwa kusali sali na asiyepoteza wakati wa kusali, wakati wa kusali anaenda kwenye mambo yake, unafikiri nani wa maana mbele za Mungu? Huku kusali sali kuna faida sana. Mtungi, wewe unafikiri ungevaa kaunda suti hivi ungekuwa hujaokoka? Yaani Yesu huyu mzuri sana. Wewe unafikiri Bibi Esther angekuwa yupo hivi? Angalia anavyong'aa. Una miaka mingapi? Una miaka 74.
Unamuona akianza kufanya hivi, lakini huwa mnamuona. Acheni. Huyu Yesu mzuri. Huyu Yesu mzuri. Yaani tunatakiwa kumpenda na kumcha na kujiepusha na kila namna za ubaya. Mtu anayekuletea ubaya kukushirikisha, mkatae, kwa sababu anakutoa kwenye kweli. Yesu asifiwe. Maandiko haya yamesema kwamba asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi. Mtu anayebadilika usemi ni mtu mwenye akiba ya neno la Mungu. Na katika mwenendo, mwenendo unachongwa na mafundisho ya kiroho, lakini nguvu ya upendo wa kimungu tunaupata kwa sababu tuna akiba ya neno la Mungu. Na ili tuwe na imani isiyo na hatia iliyo safi, ni kulijali neno la Mungu, kulitendea kazi. Yasiyo ya kujivuruga vuruga. Ni vizuri kujitunza kama vile Mungu alivyotupatia hii siri ya neema ili tuyapate yale ambayo anatukusudia. Yesu asifiwe. Sawa, mtu wa Mungu. Haya, Warumi 2, Warumi 2:17.
Warumi
Warumi 2
17, Biblia inasema,
Warumi 2:17.
Nasema, lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu.
Endelea.
Na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati.
Nenda mpaka 25.
Na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. Basi wewe ufundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu? Wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. 24. Kwa maana njia ya Mungu,
kwa maana jina,
kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama alivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa,
kama ilivyoandikwa, kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko ukiyasoma kwa kuyafuatilia ni maandiko ambayo yanamsaidia mtu anayesema ameokoka lakini ana maisha yanayochanganya changanya, kwa sababu mtu anayeishi kwa Torati au kwa sheria ni sawa na mtu anayesema ameokoka. Sasa mtu anayeishi kwa sheria huku anaivunja ni sawa na mtu anayesema ameokoka huku hana tabia za wokovu.
Sasa matokeo yake ni kutukanisha wokovu. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa umekubali wokovu kuokoka kabisa. Na unapokuwa umeokoka kabisa, unakubali neno la Mungu linakuwa taa ya miguu yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hivi kama ni mwimbaji, lazima kabla hujaimba kuhakikisha maisha yako ya kiroho yako vizuri. Lakini kama ni mhubiri, usipende kuhubiri kitu ambacho ukiishi ni mbaya. Kwa hiyo inakuwa ni unafiki kama utasema kumtumikia Mungu kuna faida, si ndio? Unaimba kumtumikia Mungu kuna faida, na wewe unamtumikia Mungu, lakini unachanganya mambo ya kiroho, hujajua faida ya kumtumikia Mungu. Maana faida ya kumtumikia Mungu ni kuachana na ubaya wa kila aina, ndipo utangaze fadhila za Mungu, halafu utaiona faida ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhubiri watu wengine, wewe hujihubiri. Tulikuwa siku zile, kuna mtumishi wa Mungu mmoja anasema, unaponyosha kidole hivi, hiki nacho kinakuja kwako. Kwa hiyo hiki kinaenda, lakini hiki kinarudi kwako. Kwa hiyo maisha yetu yanahubiri watu katika utakatifu. Kwa hiyo watu waone utakatifu unaotokea ndani ya maisha yetu, na tunapotoa sauti zetu watu waone sauti ya maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama waamini, watu ambao tumekubali kuwa wafuasi wa Yesu, Yesu aendelee kutukuzwa ndani ya maisha yetu. Amen. Mungu akubariki. Nikisema niendelee kipointi kingine nitakupeleka zaidi. Kwa hiyo kipointi kingine tutakishughulikia Jumatano, cha kuomba sana. Kuomba sana. Huwezi ukawa na wokovu hauombi sana. Lakini tunaweza tukawa na wokovu kwa sababu tunaomba sana, maana wokovu unatoka kwa Mwokozi. Kwa hiyo tunapomuomba sana ndiyo tunakuwa na wokovu original, wokovu ambao ni sahihi. Lakini ukisema una wokovu wala huombi, hii unaweza ukawa wokovu ambao sio sahihi. Unatangaza jina la kuwa hai, lakini umefanyaje? Umekufa. Kwa hiyo naomba usikose Jumatano ili tuweze kujifunza na halafu tutie somo kwenye matendo, tuweze kumuomba Mungu kikweli kweli, na tunakokwenda mimi naona ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tumtumikie kweli kweli. Mtu wa Mungu usiwe na mashaka, maana utumishi wetu una faida kubwa, una faida kubwa. Wakati mwingine kama Mungu amekupa neema, usijilinganishe na mtu mwingine. Iangalie neema yako, isimamie neema yako, itendee kazi Wenye nguvu, uwafunike watakatifu wako, uwafunike katika vyanzo vya neema, uwafunike katika vyanzo vya baraka, uwafunike na kuwatetea kila mmoja, maana umesema yeye ajaye kwako hatapotea kamwe. Nami naomba neema, naomba neema hii, naomba neema hii, naomba neema hii, Bwana Yesu, kwa namna ya